Kwa kuwa muda hauko upande wetu kabisa, tuchukue swali la mwisho la siku ya leo la Wizara ya Maji, swali la Mheshimiwa Martha Festo Mariki. Mheshimiwa Mariki,
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Katavi naomba swali namba 93 liweze kupata majibu ya serikali.
majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, Injinia Maryprisca Winfred Mahundi, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji, hali ya upatikanaji wa huduma ya maji mkoa wa Katavi ni 70%. Serikali kupitia Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Mpanda inatekeleza miradi miwili ya maji ambayo ipo katika hatua za mwisho za utekelezaji na imeshaanza kutoa huduma ya maji. Kazi zilizofanyika ni pamoja na ujenzi wa banio, ulazaji wa bomba kuu umbali wa kilomita 24 kutoka katika chanzo cha maji Ikolongo tu na ujenzi wa tenki la lita milioni 1. Kwa ujumla wa mradi unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Aprili 2021. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kuboresha huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama kwa manispaa ya Mpanda ambapo mji huo ni miongoni mwa miji 28 itakayonufaika na utekelezaji wa mradi wa maji kupitia fedha za mkopo kutoka serikali ya India. Kazi hii inatarajiwa kuanza hivi karibuni na itachukua miezi 24. Mheshimiwa Spika, aidha kupitia RUWASA utekelezaji wa miradi 30 unaendelea na unatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2021. Miradi hii ikikamilika, jumla ya vijiji 138 vya mkoa wa Katavi vitakuwa na huduma ya maji ya uhakika, hivyo kutoa nafasi kwa wananchi kufanya kazi za maendeleo.
Mheshimiwa muuliza swali, Mheshimiwa Mariki,
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza nampongeza Naibu Waziri wa Maji kwa kutoa majibu mazuri, lakini pia nilikuwa na maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa serikali imekuwa ikitenga pesa nyingi sana kwenda katika miradi mbalimbali katika mkoa wetu wa Katavi na miradi hiyo kuonekana kwamba haikizi kutokana na ongezeko kubwa la watu mkoa wa Katavi hususan wilaya ya Mpanda. Je, ni lini serikali itatoa maji kutoka chanzo cha uhakika cha Ziwa Tanganyika ili kukizi mahitaji ya maji ya watu katika mkoa wetu wa Katavi hususani mji wa Mpanda ambao una ongezeko kubwa sana la wananchi? Lakini swali la pili, kutokana na serikali ilitenga pesa nyingi sana kwenda katika mradi wa Mamba katika wilaya ya Mlele jimbo la Kavuu, na mradi huo umekamilika, lakini mradi huo umekamilika kwa kuacha baadhi ya vijiji vingi sana havikupata maji. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, uko tayari sasa kuja kufanya ziara katika mkoa wetu wa Katavi kujionea ni jinsi gani mradi huo serikali imetenga pesa nyingi, lakini mradi huo umeonekana uko chini ya kiwango kwa baadhi ya vijiji vingi sana kuto kupata maji? Asante.
majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, Injinia Maryprisca.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Martha kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza, lini serikali itatumia Ziwa Tanganyika kupeleka maji katika mji wa Mpanda na mkoa wa Katavi? Mheshimiwa Spika, wizara imeshakamilisha usanifu wa miradi yote mikubwa ambayo itatokana na maziwa yetu makuu ikiwemo Ziwa Tanganyika. Hivyo kwa mwaka ujao wa fedha tunatarajia kuanza kazi hizi endapo kadiri namna ambavyo tutakuwa tunapata fedha ndivyo namna ambavyo miradi hii ya maziwa makuu itakuwa inatekelezwa. Hivyo hata kwa mkoa wa Katavi nao tutauangalia kwa jicho la kipekee kabisa kwa umuhimu wake, na niendelee kuwapongeza waheshimiwa wabunge kutoka mkoa wa Katavi, hasa Mheshimiwa Martha akiwa mbunge wa viti maalum ameweza kuwajibika mara nyingi sana kufuatilia swala hili, na sisi kama wizara, Mheshimiwa Martha, hatutakuangusha wewe pamoja na wabunge wote wanaotoka ukanda ule. Swali lako la pili unasema mradi umekamilika lakini baadhi ya maeneo ya maji hayatoki, unatamani na mimi niweze kufika huko. Mheshimiwa mbunge, ni kuahidi mara baada ya bunge hili la budget tutapanga pamoja ratiba ambayo itakuwa rafiki kwetu sote ili niweze kufika Mpanda nijionee, na kabla ya mimi kusubiri mpaka mwezi Julai huko, Nitaagiza wahusika pale, tuna managing director wa mamlaka ya maji, lakini vile vile tuna RM wa pale, nitawaagiza waanze kufuatilia ili mpaka mimi nitakapokuwa naelekea huko kwa ajili ya ziara, ikiwezekana wawe wameshafanya marekebisho na maji yaweze kutoka.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Maji.